Atafanya tu kizuri.
Yeah, sure.
Kuna wale watafanya vina mapungufu mapungufu, lakini mwisho wa siku watajifunza kupitia hiki na kile, mwisho kila kitu kitakuwa sawa na kila mmoja atatoa kazi bora.
Yeah. Kitakuwa kwenye mstari. Yeah.
Atafanya kwa ufanisi kabisa, kwa sababu kila mmoja anapenda kufanya kazi ili mkono uende kinywani.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini kusema kwamba labda imekuwa tamthilia kitu cha ajabu, si cha ajabu. Sisi tumeanza kwenye tamthilia, kina Ray Kigoso wameanza kwenye tamthilia bwana.
Yeah.
Marehemu Kanumba wote, kina Tea, Mona Lisa, wameanza kwenye tamthilia.
Yeah. Sure.
Mona Lisa JB kwenye mambo hayo.
Yeah.
Kina Tea, Kaole, Sana Group hivyo, na mimi nilikuwa Jabali, nani tulikuwa tuko Mwenge hapo Igongwe Bando tulikuwa tunafanya mazoezi.
Kaole kule nini kitambo ya. Yeah. Yeah, sure.
Mhm.
Sasa tumepiga story sana.
Ndio.
By the way, ni time ya kuweza kuisikiliza Usiku Mwema, yani waje na kuni bless na ngoma. Na wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza saa hii na SMS zenu tunaona nyingi tu.
Sure.
Anasema anaitwa Mbega Official, naomba kumuuliza RIYAMA ana mpango gani kuhusu filamu hasa nje ya Bongo, ama anahitaji kumuona kwenye tamthilia. Okay. Una mpango gani eti kufanya filamu nje ya mipaka Tanzania huko?
Mipango ipo, unajua kila jambo huenda na wakati, lakini tamthilia nimeshafanya tayari international, nimefanya Moyo series ilikuwa inaruka Citizen, na sasa hivi imehamia Maisha Magic East inaonyeshwa channel
Yeah. Yeah.
Nana.
Okay.
158. Kwa hiyo international tumeshaanza.
Okay.
Wategemee tu kwamba tutaenda inshallah.
Au sio?
Ila Mungu ndo kila kitu.
Leo
Unapanga yako naye anayo kwake.
Yeah.
tukabidhi usiku mwema.
Yeah, I go by the name Mysterio 24/7 na hii ni Usiku Mwema. I go by the name Mysterio 24/7.
Okay. Bwana msikilizaji wa TBC FM 90.0 Dar es Salaam, vibe la kutosha unalisikiliza live kupitia 90.0 ikiwa ni saa 5:30.
Usiku Mwema. Yeah.
Tuko na Leo Mysterio pamoja na RIYAMA Ally kwa ajili ya kutubless na joint mpya ya Usiku Mwema.
Yeah.
Unajua RIYAMA ni manager wa Leo Mysterio, kwa hiyo amekuja hapa kama manager kuhakikisha interview inaenda poa, msanii wake anazungumza kila ambacho anazungumza na kila kitu kiko poa, au sio?
Yeah. You sure?
Huo ndio mpango mzima. Lakini huyu anasema jamani RIYAMA, okay, huyu anasema ndio mama, ila kadi yake ya kliniki anayo mama yake aliyemzaa. Anakutetea.
Oh,
Anasema kadi ya kliniki jamani ipo. Nataka kufahamu idea ya kumfanya RIYAMA kuwa kama malkia katika ile ngoma.
Lizo boy.
RIYAMA mwenyewe alitaka mume wangu humu lazima niwepo ni kubless, au director alikuja na hiyo idea, au ilikuwaje kwaje?
Yeah, unajua kikubwa ni kwamba kulikuwa na maneno mengi sana yanayozunguka hapa kati. Ilikuwa inaonekana kwamba Leo ndo kama hivyo ameolewa, yuko na jimama, vitu vingi vimeongeleka. Pia ilikuwa inaonekana RIYAMA amefanya kipaji cha Leo kimekuwa kimeshuka, ameoa basi ameshapotea, lakini kipaji kilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Tulichokuwa kikubwa tunahitaji ni nafasi ambayo ndo tulikuwa tunaipigania.
Okay.
Na pia ilikuwa si sawa mimi kuendelea mbele na mziki wangu ikiwa kuna malalamiko mengi ambayo yamezungumzwa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama msanii nimechukua tu advantage ile, kwa sababu sikuwahi kuongea chochote.
Yeah, sure.
Watu wameongea vitu vingi hapa kati, mimi sikuwahi kuongea kitu. Nadhani pia nimetake it as an advantage kuitumia kama msanii.
Yeah.
Siwezi kuongea na mtu mmoja mmoja, nitaongea nao wote kupitia mziki wangu. Kwa hiyo nadhani hiyo mada pia tushamaliza.
Sure.
Ndio najimama, lakini sio mama yako. Watu waliuliza, Leo, mbona uko busy? Huonekani siku hizi, unajua kuchana, unajua kufanya show lakini hatukuoni. Yes, namuita Damwani dia kwa sababu ndo niko naye muda wote, lakini si tupo tu kwa mapenzi na yeye ndo anahakikisha hivi vitu vinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo mada imeisha leo.
Vinakuja. Kwa mfano mimi kama mtu wa ndani nafahamu, unajua kitu ambacho nafurahi ama nikwambie wewe msikilizaji na ambao unatuangalia sasa hivi ukifahamu, hii ni familia yangu ya karibu na nafurahi kuona jinsi gani ambavyo mnasapotiana.
Yeah.
Leo anakesha mpaka usiku sali, you can't believe, saa 4, saa 7, saa 8 ana cram lyrics nini wanasema script
Script, yeah.
Mhm.
za movie ambayo anaenda kufanya RIYAMA. Leo anakaa na karatasi yake anaandika, wanakaa wanakesha, tufanye 1 2 3, mke wangu hapa sio mke wangu.
Schedule yote anaitengeneza yeye ambayo ya mimi si ni zangu.
Yes, kesho yote anaandaa, umeelewa vizuri?
Mhm.
Yeah, kwa hiyo ina maana mbali na mapenzi tu, lakini kuna kazi, kuna
Yeah, sure, sure.
Mhm.
kusapotiana.
By the way, sijajibu lile swali lako vizuri.
Yeah. Okay.
Uliniambia amekaa pale kwa sababu gani?
Yeah.
Je, yeye alikaa kwenye kiti cha kimalkia pale.
Yeah.
Yeah.
Always yeye ni malkia kwanza, hilo liko wazi. Ni malkia wa Bongo Movie, na mke wangu pia ana kipaji kikubwa zaidi ya watu wanavyodhani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia nilitamani watu waone hiyo picha kwanza, kwa sababu ukisema nimemtumia kama video queen, no, video queens wapo wengi mle ndani.
Yeah. Yeah.
Wapo wengi, lakini yeye amekuja kwenye line yake kabisa ile everybody now wanajua Leo nani, fiti kwenye flow, fiti kwenye show, ila mbona huonekani? Uko busy umefichwa na nani? Namuita Damwani dia. Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
yeye ndo ambaye niko naye muda wote, anajua kila kitu, na vile vile kwa ukubwa wake ilibidi akae kwenye scene ya kimalkia, japo mimi sio mfalme.
Sure. Sure. Yeah, sure.
Yeah.
Very true. Mimi napenda sana. Yaani napenda sana jinsi ambavyo mnasapotiana na kila kitu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuja kuzidisha na mema atakuja kuwa mengi.
Yeah, shukran sana bro. Amina, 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 amina kwa sote, kwa sote, kwa sote.
Amen, amen. Kwa sote.
Amina.
Yes. Tumezoea kibongobongo kwenye mahusiano mengi ama ndoa, masupastar kama nyewe, kwa sababu Leo ni star, wewe ni star, hawadumu. Nyie mnaweza vipi kuhimili ndoa yenu afu sasa hivi ni takriban miaka 5 mko kwenye ndoa?
Urafiki miaka 2, alafu ile urafiki wa mapenzi kabisa wa karibu. Kujuana miaka 10, urafiki wa karibu miaka 2, miaka 3 ya ndoa. Mi napenda kusema hivi, mtu si kwa matakwa yake ama si kwa umahiri wake ama si kwa chochote cha kwake, isipokuwa ndoa inalindwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Kama anavyoileta na kuwakutanisha watu wawili, basi pia kwenye kuilinda tuwe tunamwomba sana yeye. Na hata wale wenzetu ambao inatokea zikatetereka, ni si watu wa kuwapigia mifano mibaya, kwa sababu wanasema usivuke mamba kabla
Ni kweli.
Hujavuka mto, yeah.
usicheke mamba kabla hujavuka mto.
Usicheke mamba.
Hujavuka mto.
Yeah.
Kwa sababu naamini hata bibi zetu na babu zetu ndio walikuwa wana mahaba, wana mapenzi, lakini ilifika mahala pia waliachana na baadhi ya babu zetu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye swala la mapenzi sana watu kuachana, yani wala tusioneshane vidole wala kwa sababu kuna watu pia wanaishi miaka 20 alafu wanaachana.
Kumweka Mungu tu kati. Yeah.
Kifupi ni kwamba talaka ni kitu kibaya kwa sisi imani yetu ya Uislamu. Kuna talaka.
Yeah.
Mnapooana tuombe Mungu tufe tuzikane. Lakini mimi siku zote sipendi kuzungumzia masuala ya watu wakiachana au kuzungumzia mimi yangu imekuwa na uhodari sana. Si kweli. Hodari Mungu ndiye anayetutunzia sisi ndoa yetu. Na inshallah tunawaombea na wenzetu pia waweze na wafike inshallah, na
Waweze kudumu. Okay.
Kudumu.
pia wasivunjike moyo, kwa sababu ikatokea pia imevunjika, ni imepangwa,
Amina.
Na riski inakuwa imekwisha.
riski imekwisha, hakuna kigeni,
Yeah.
Okay.
Na
By the way,
yalishatokea.
pia kwa kuongezea hapo, nadhani msingi mkubwa pia ni urafiki.
yeah.
Hiki kitu pia hata mama yangu waga anasema kila siku, hakuna uhusiano wa aina yoyote duniani ambao utaenda vizuri kama hakuna urafiki ndani yake.
Hauna urafiki, yeah.
Mnapokuwa marafiki, una maana yake unamwamini huyo mtu. You feel safe hata ukiwa na kitu chako cha ndani yeye ndo unamkimbilia.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, very true.
Lakini inapokuwa kwamba mtu wako ambaye unalala naye ndani ndo mtu wa mwisho kumfikiria, hapo ni tatizo, inabidi pia turekebishe hapo.
Yeah.
Nadhani tukiwa marafiki kwenye mahusiano yetu yatadumu.
Kurekebisha. Yeah. Yatadumu. Okay.
Yeah.
Bwana msikilizaji, leo kwenye loudspeaker tuko tunazungumzia kuhusiana na okay, kuajiriwa ni kazi na kujiajiri ni kazi, lakini kipi bora zaidi? Kwa hiyo tulipiga story na wana kitatu, wasikilize, alafu tutarudi na RIYAMA pamoja na Leo Mysterio. Lakini kama una maswali mengi, namba yetu ni 0677776644. Tukirudi tutarudi na maswali yenu sasa tusome. Sasa tusikilize wana kule kitaa.
Loudspeaker.
Kuna changamoto sana kwa sababu pia inakuwa ni urahisi zaidi kwa sababu unajua hata nani unamtrust kuhusu mtu unayefanya naye kazi.
Au sio?
Unajua hivyo. Kwa hiyo kwa mimi sidhani kama kuna changamoto yoyote, na nadhani ni kitu kizuri kwa sababu watu wengi pia wameamini kwamba mtu na mke wake hawezi wakafanya jambo kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaivunja hiyo mentality kwanza. Na inaaminika kwamba watu hawawezi kuwa katika mahusiano wakafanya pia na kazi.
Okay.
Pia hiyo mentality tunaivunja kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, kukiwa na urafiki katika mahusiano kila kitu kitaenda vizuri.
Au sio? Yeah.
Yeah. Na tunatenganishaga mapenzi ni mapenzi na upande wa kazi ni wa kazi. Ikifika swala la kazi, mke wangu ananikoromea na mimi namkoromea vile vile inapofika nafasi yangu, lakini kwenye mapenzi tunarudi kwenye mapenzi. Na hata tukitoka kazini, tukifika nyumbani kazi tumeacha nje, tukifika ndani tuanza tunakuja kama familia, afu tunakuja tena kwenye kazi.
Yeah. Kama familia.
Kwa hiyo tunajitahidi tumliweka sawa mapema hivyo vitu, na pia tunashukuru Mungu tunaenda navyo sawa mpaka sasa.
Sa mzazi RIYAMA akipewa zile sini zile za kimaaba, huyu kamkumbatia, huyu kamkisi, wewe ndo meneja, mnaenda wote location.
Ndio.
Kibinadamu huwa unaichukuliaje sometimes?
Sasa ninapokuja swala la kazi, ubinadamu naweka pembeni kwa sababu inabidi sasa kazi iende. Baby hujambusu vizuri, mbusu.
Ah, we.
Sasa sikiliza, unajua niko vipi? Watu wengi wanaonaga tu ile final product.
Yeah.
Lakini mnapokuwa mnashuti hawawi wawili peke yao, mnakuwa karibia timu nzima, mpo watu wengi kabisa.
Yeah.
Hasa hata hiyo mentality inakuwa ingii.
Kukunja kidogo kawaida, si unajua, lakini sio ndo kusema
Ipo, yeah.
Binadamu.
kwamba ile hadi ukaze shughuli iharibike, hapana.
Yeah, sure.
Yeah.
Aina na mwenyewe tuko na nyie mpaka mwisho. Abdul, sogea kwenye mic utupe update. Hawa tuko nao mpaka tunamaliza. Bado tunapata sports update kutoka kwa Abdul, atupe sports update, lakini tuko na RIYAMA Leo Mysterio. We SMS zako dondosha tu. Wanasoma live by the way, SMS unatuma, kuna screen yetu hapa kubwa, kwa hiyo wanasoma maoni, anajue nini akifanye nini aongeze nini kiwe hivi. Abdul, niambie bro.
Bana shwari, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Ah, fresh kabisa.
Fresh.
Bana, mambo yako mengi.
Karibu. Lakini muda mchache.
Muda mchache, lakini kubwa kama utakavyofahamu kesho bwana.
Yeah. Ha?
Kesho haya.
Ananiambia siwezi kupa video afu usinipe sifa zangu, yani ukaiangalie peke yako.
Yeah.
Nataka uniambie nilichokifanya na mimi pia. Kwa hiyo alifanya kwa moyo wote. Yeah, video imetoka, watu wanaweza kaenda YouTube wakasubscribe pale Mysterio 24/7 kuicheki, wakadondosha comments pale pia wakasubscribe, kwa sababu vipo vitu vingi vinafuata. Hata imefikia hatua tunagombana kidogo na meneja hapa kwa sababu mambo ni mazuri yako mengi mpaka inafika sasa tutoe ipi inayofuata.
Yako mengi. Yeah.
Lakini naamini hakitaharibika kitu kwa sababu kila kitu kipo kwenye kiwango kizuri na tumejiandaa kwa muda mrefu pia.
Yeah. Okay.
Yeah.
RIYAMA, mwisho cha kuambia Tanzania kabla tujasikiliza Usiku Mwema tena kwa mara ya pili.
Kitu ambacho naweza kuambia Watanzania na hususan mashabiki walio ambao walikuwa nao toka awali na ambao kwa sasa hivi waliojitokeza kwa ajili ya kazi ambayo ametoa ama kwa ujio mpya ambao amerudi nao, ni wampokee, kwa sababu Leo ana kipaji kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo anaweza kuimba, Leo anaweza kufanya trap na pia Leo anaweza kuimba hip hop.
Yeah. Yeah.
Lakini kikubwa zaidi wanasema kumshika mtu mkono, support ndo kila kitu. Ukisema no no kwa sababu nimezoea fulani na fulani fulani, huyu hawezi kufanya kama fulani. Hata mimi RIYAMA niko hapa leo, nisingesapotiwa nisingefika hapa. Lakini naamini kuna watu walinisupport ambao waliniamini tu kwa kuniona kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Lakini na leo sijawaangusha.
Yeah.
Naomba vile vile mashabiki walio, mashabiki zangu na mashabiki wengine wa mziki mzuri, mumsupport Leo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo ana ma surprise kibao na ana uwezo kabisa kabisa. Maana ukija hapa lazima uchapie.
Yeah.
Tuko tunacheka huko.
Bana, hatari.
Tunasema kwani kuna mtu hapa kwani
Usiku mwema.
Usiku mwema.
amekula mrenda usiku mwema, lakini tumekuja mimi nishatoa maboko matatu leo mawili.
Hatari, noma.
Na mimi nimo.
Ni hivyo.
Usiku mwema.
Nimekuhesabia nitakwambia nyumbani.
Basi tumalizie.
Kwa hiyo ni hivyo mashabiki bwana, support ni kitu kikubwa sana. Naamini Leo akipokelewa kwa mikono miwili anaweza kuleta pia mabadiliko, kwa sababu Leo ana mziki ambao nyinyi mnapenda na ana uwezo wa kutengeneza mziki wa kwake mwenyewe na nyinyi pia mkaupenda.
Yeah. Tukaupenda, au sio?
Sisi tunawapenda sana kwa sababu tunajua mnatupenda, ila mtuamini ili kufikia kule ambako nyinyi mnataka.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mumuamini sana Leo na yani mumpe yale mapenzi yenu yote ya dhati.
Yeah. Yeah, mahabbati.
Wakina dada tena mtaishia tu kumbusu kwenye stage, si neno ndo msamie.
Yeah.
Msiogope hata mkiniona ndo kwenye stage sasa iko kazini.
Yeah.
Lakini baadaye vi message visim lakini kwenye nini hata kucheza mpe nyonga yote pale, sina kwa mazoezi kwako, mechi kwangu, kilo safi.
Yeah, hatuvitaki. Basi safi tu. Yeah. Au sio? Haina noma. Basi bana msikilizaji wa TBC FM, mimi naitwa H Mzazi by the way, ngoja tuisikilize for the second time. Wakati huo tunapiga piga mapicha na kuwaaga ndugu zangu hao.
Yeah, sure, sure.
Leo hapa ni kwake, ingekuwa sio vizuri mimi nipige ngoma mara moja tunakuwa so issue.
Yeah, sure, sure.
Ngoja nirudie alafu tupate pate picha vibaya mno.
By the way, tumekiamsha. Tumekiamsha sana na I wish wangeona.
Ngoja tuisikilize tena.